Imekuwa sasa hivi ni sampuli, kila mwanamke anatamani kuwa na kiuno. Sijui ameambiwa na nani kama wenye kiuno kikubwa ndo wanopendwa na wanaume. MC, tufanye viroja nyie. Mwenyezi Mungu kaumba sampuli mbalimbali bwana, kajua kuna hitaji, kuna watu wengine hawana haja ya mambo hayo mnayafikiria nyie. Leo imekuwa wanawake wote wana matatizo ya nyonga kwa kujibena, maradhi makubwa yamekuwa. Wengine utafuta kung'oka meno bure kwa kuinama. Haya ni matatizo. Basi hali kama hiyo, marafiki kama hao, akishachukuliwa anapewa vichipsi chipsi kuku, basi anaambiwa tizama mwenzio anavyokupenda namna hiyo. Mimi naogopa mimi. Sasa hivi kuna ongezeko kubwa, marafiki wabaya, wanawake washawafanyisha wenzao vitendo vibaya. Anamwambia si lazima uanze kwa huko, anza kwa huko kusikohusika huko. Kwa hiyo kuna watoto hali mbaya mpaka inafikia pahala. Kuna mwanamke mmoja ameposwa hivi karibuni, sitaki kumtaja kwa jina, lakini hiyo hali si kwake peke yake tu. Sasa hivi imekuwa uchafu huu umeongezeka kwa sababu ya marafiki wabaya. Mwanamke huyo ameposwa, sasa akaenda kumwambia rafiki yake yule alomposa, unajua we, mimi kinachonishangaza hivi sasa hivi na ninaona tabu kupata ndoa kwa sababu naona dhiki, nishaposwa lakini mimi sikutaka nikae na ndoa. Akamwambia kwa nini? Una wasiwasi gani weye? Au hakuna kile kitu? Nikisema hivyo mtaelewa eh? Au hakuna? Au umekuwa wewe huu ni mlango wa Baitul Ajaibu? Uko wazi tu, watalii wanaingia tu. Vipi, una wasiwasi wa nini? Anasema sina wasiwasi huo mimi. Anasema mimi wasiwasi wangu nitakuja vipi kumpatia kizazi huyu wakati nyuma sifai. Akisema nyuma hafai, si mgongoni, kushaeleweka.